Assalamu alaikum, karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutapika ama tutatengeneza mkate wa mchele ama kwa jina jingine unajulikana kama mkate wa sinia. Mahitaji yetu ya leo ni mchele vikombe 4 ambao unatakiwa uroweke usiku na kutumia siku ya pili. Tutahitaji pia sukari kikombe 1.5. Vile vile tutahitaji nazi ya boksi. Nimetumia nazi ya boksi hii hapa, lakini unaweza kutumia nazi yoyote ambayo mwenyewe unapenda. Nimetumia nazi hii na nitatumia maji vikombe 4 pamoja na hii nazi. Vile vile tutahitaji hamira vipakti 2, ama unaweza kupimia kwa vijiko 2 vya chakula, pamoja na iliki kijiko 1 cha chai. Bila kusahau mchele nimetumia kikombe cha rice cooker kupimia. Mchele vikombe 4 nimetumia kikombe cha rice cooker. Kwa kuanza basi tutaanza na kusaga vitu vyote kwa pamoja. Kwa vile blender yangu ni ndogo, nitagawa mara mbili, nitasaga mara mbili, lakini unaweza kusaga mara moja tu kama blender yako inatosha. Tia kila kitu na usage mpaka inakuwa laini. Vile vile unaweza ukatumia nazi ya maji ama zile zilizomo kwenye makopo, coconut cream ama coconut milk. Kama hupendi kutumia hii au kama huna hii ya kiboksi, unaweza ukatumia ya maji, kipimo cha maji ambacho tumetumia leo vikombe 4. Na ukimaliza kusaga mchanganyiko wako unatakiwa uwe hivyo, usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana. Mimina kwenye bakuli la nafasi, funika na wacha uumuke. Weka sehemu ya joto na wacha uumuke. Mchele wetu umeshaumuka, umeumuka kidogo, umezidi mpaka ukaanza kurudi, lakini si tatizo. Ukoroge vizuri ujirudi, na tayarisha sufuria yako ambayo umeipaka mafuta vizuri kama hivi, na mimina mchanganyiko wako kwenye sufuria. Mkate wetu tutaanza kuupika juu na tutamalizia kuwekea kwenye grill. Kwa hiyo unatakiwa kuseti moto mdogo, labda 1 mpaka 2, inategemea na jiko lako lilivyo, moto wake, kasi yake. Mimi nitaweka 2, nitapika juu mpaka utakauka mkate. Mimi nimetumia dakika 35 ulikuwa tayari, lakini nimeuacha ukafika kama dakika 40. Kwa hiyo unaweza ukakisia. Mkate ukiwa tayari ukikauka, unatakiwa uwe kama hivi, uonekane kama hivi, mgumu mgumu juu na pembeni unauona umeshaanza kupiga rangi kwa mbali. Washa grill ama oven moto wa juu peke yake, moto wa kiasi, usiwe mkubwa, na tia mkate wako kwa dakika 8 mpaka 10, au upige rangi kama hivi au zaidi, inategemea na rangi ambayo utapenda. Unaweza ukauacha zaidi ukapiga rangi ambayo ni ya kukoza, ama ukifikia hivi tu unaweza kuutoa. Uwache kwenye sufuria upoe, kisha ndio utoe kwenye sufuria ukiwa tayari wa baridi. Nitaukata mkate muone ndani ukoje, Na kama utapenda video hii, please usisahau kuweka like yako pia na kushare na marafiki zako. Pia vile vile weka comments zako na kuwa nasoma comment zote. Asante sana kwa kuangalia. Please subscribe kwenye channel yangu kwa video zaidi. Asanteni.